Mwanamke, wewe ni jasiri.
Leo hii katika upande wa michezo, ukimsimulia mtu stori mbalimbali, stori kubwa hapa nchini na ndo stori ambayo inajadiliwa kwa kiasi kikubwa sana ni stori ya Yanga kuweza kulifukuza ama kutimua benchi lote la ufundi ambalo lilikuwa likiongozwa na kocha mkuu Cedric Kaze. Maoni ya baadhi ya watu ambao ni vipenzi vya Yanga wameendelea kutoa maoni yao huko mitandaoni na kuweza kuzungumza kuhusiana na uamuzi huo wa Yanga kuweza kutimua benchi lake lote la ufundi. Je, wako sahihi Yanga ama hawakuwa sahihi? Kipi ambacho kimesababisha kuweza kutimua benchi la ufundi? Matokeo ambayo si mazuri kwa hivi karibuni, sare nyingi na kufungwa mchezo mmoja ndo ambacho kimepelekea Yanga kuweza kutimua benchi la ufundi. Au inawezekana uongozi pia haujawa sahihi ama kuna tofauti kati ya uongozi na timu. Yote hayo hayajulikana, na mwisho wa siku mchawi ambaye ameweza kutafutwa ni benchi la ufundi ambalo lilikuwa likiongozwa na kocha. Niko kwenye ukurasa wa Instagram wa Steve Nyerere. Huyu ni shabiki na mwanachama kindakindaki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonekana kuhuzunishwa sana na maamuzi hayo ambayo yameweza kufanywa na management ama uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Steve Nyerere ametoa maoni yake huko mitandaoni kupitia ukurasa wake wa Instagram. Steve ameandika kuwa tuna shida ya ushindi, hatuna shida na kocha wala benchi la ufundi. Tunaweza kufukuza wote kwenye benchi. Je, tunaweza kufukuza wachezaji tuliowasajili kwa mbwembwe nyingi na kuwapokea kwa shamra shamra kubwa, lakini hakuna wanachokifanya. Yanga kujituma kwa wachezaji na kuonesha heri ya ushindi hakuna. Ni heshima kubwa kuongoza ligi Tanzania. Ni dharau sana kurudishwa nyuma na kuwa mwangaliaji wakati nilikuwa naongoza ligi. Nawaza leo tuna kila sababu ya kuwa mabingwa Tanzania. Je, ni kweli kiwango cha wachezaji wetu kimefikia hapo kutoa draw au kufungwa? Ndiyo rimu yetu wana Yanga. Leo tuna mfadhili ambaye yupo tayari kwa kila kitu kwa Yanga. Je, yupo tayari kupokea matokeo haya? Najua anatambua tuna tatizo, lakini tukishindwa kulitatua tatizo tunajikuta tunafukuzana tu. Ipo siku tutafukuza mashabiki kama sie vimbelembele. Kwa kusema kweli, Yanga ni kubwa, hatutakiwi sisi mashabiki wa Yanga kuwa na hofu hata kidogo. Mwenyekiti wana Yanga, tunahitaji kusikia neno kutoka kwako. Mbona upo kimya babangu? Lakini kingine, hizi klabu tubadilike, tuwakabidhi viongozi au wenye viti matajiri kuongoza mpira. Naona kabisa anguko letu linarudi, bakuli linarudi. Tunaomba uongozi ujitafakari. Je, mnafukuza benchi, nyie mnabaki vipi? Tujifunze huko duniani wenzetu wanavyowajibika kwa maslahi ya timu. Steve Nyerere kupitia ukurasa wa Instagram ameweza kuandika maneno hayo ambayo ameonekana kuhuzunishwa kweli kweli na kitendo ambacho kimeweza kufanywa na uongozi wa Yanga kulitimua benchi lote la ufundi likiongozwa na kocha mkuu Cedric Kaze ambaye hana muda mrefu toka ametua katika kikosi cha Yanga.